Hata idadi ya mitandao yenyewe pia ya kijamii. Kwa sababu Mkanye Mwanao ile haikuwa na TikTok.
Imeongezeka.
TikTok haikuwepo. Unaelewa?
Kwa hiyo kama ilikubana
Kwa hiyo ikawa imebaki tu Insta na Facebook na Instagram. Lakini sasa hivi mitandao imekuwa mingi. Kwa hiyo inasambaa kwa ukubwa wake. Sasa kwenye mitandao kama hiyo watu ndio wanachukua, na hii imeenda pia kwa sababu ya mpira tu. Yaani kuna watu wameitumia kwenye matumizi mengine tofauti kabisa yani.
Kwenye vitu vingine
Unakuta mtu anachukua hivi labda kaingia na mtu ndani hapo anachukua yale malapa pale nje alovuliwa anafunga mlango, anamwasikia jioni.
za jioni, yani kafukuzia sana.
Kapambana mno.
Unajisikiaje sasa?
Fresh ni unajua ni kitu wamekubali watu.
Eh.
Kwa hiyo kwa sababu unafanya kazi kwa ajili ya watu. Unajua kazi zetu sisi tunafanya kwa ajili ya watu. Kuna kazi ambazo ni kwa ajili ya watu, kazi kama ualimu kwa ajili ya watu, sababu unafundisha watu, ujifundishi wewe.
Utumishi.
Utumie askari, unafanya kazi ya kulinda watu na mali zao. Sisi uandishi wa habari, kazi yako ni kuhabarisha watu, yani hiyo elimu, burudani, sijui, yani wewe ndo kazi yako. Kwa unafanya kazi ya watu. Kwa ukifanya kitu unaona watu wanakubali, unajua niko sahihi mpaka sasa.
Sasa hivi kuna kitu kinakuumiza uje nacho kipya tena.
Nasubiri kwanza ipoe.
Itakuwa sasa hivi hiyo kama imeingia mpaka kwenye vitu vingine, sio mpira tu peke yake.
Sasa walaji wataamua. Itaenda tu, unajua kinaweza kaibuka kitu kingine ambacho sio cha kwangu, kikafunika ile. Sasa wewe ndo unapata muda mzuri wa kutetea.
Za jioni naielewa sana.
Mpaka sasa bado haijapigwa, kwa hiyo nasubiri subiri waipambanie pambanie, ikishuka kidogo ndo nita. Alafu ile si ya upangi, huwa inakuja tu.
Inakuja tu kama chafya.
Yeah. Inakuja.
Kisha kupiga chafya katikati ya barabara,
Mara chache sana. Ila ukitaka kujua chafya ni ngumu, huwa unakula karanga afu unapiga chafya.
afu gari inakuja,
Kwa sababu inakimbilia kwenye pua kama inakuziba.
inakuwaje? Ah. Se. Kwanza ni muda mrefu ulikuwa hujasikika. Shida ilikuwa ni nini?
Nilipata ajali. Accident.
Pole sana.
Kama miezi 4 sasa. Na bado sijapona vizuri. Ndio tumeanza mazoezi ya kutembea. Sasa ukishaanza kutembea na kazi yangu mimi haitumii miguu.
Mdomo.
Sasa mdomo hauna tatizo lolote. Ndio maana nimeamua kurudi kazini.
Nini boda boda au nini?
Ni gari na boda boda.
Okay. Wewe ulikuwa kwenye boda boda?
Nilikuwa kwenye gari.
Okay. Yaani gari imegonga boda boda mpaka gari ikakupatia shida.
Mimi kwenye gari ndio sikukaa vizuri.
Okay. Pole sana, pole sana. Na tumeona sasa umerudi sasa na ujio mpya kabisa. Miongoni mwa watangazaji wa mpira wa miguu ambao wametangaza magoli mengi sana mwishoni mwa mwaka.
Tangu nimerudi nimetangaza michezo miwili. Bahati nzuri ni mechi ambazo zimekuwa na magoli mengi, afu zote za Yanga. Nimetangaza mechi ya Yanga na Prison hapa, na nimetangaza tena hii mechi ya Yanga na Fountain. Ile goli 4, hii goli 5, kwa goli 9 mechi mbili. Nimekuwa kama na upepo nao. Unajua kabla hapo pia na wenyewe walikuwa wafungi magoli mengi. Lakini msimu huu nimetangaza magoli 11
11.
kwenye mechi tatu.
Okay, Tanzania Prison.
Nimetangaza mechi ya kwanza ya Yanga ya ligi wakacheza na Kagera tarehe 5.
Okay.
Niliporudi nikapata accident. Niliporudi nimekutana na mechi ya Yanga na Prison na alafu nimepiga na hii.
Prison.
Kwa mechi tatu nimetangaza magoli 11.
Na moja ambayo umeingia nayo ni ile ya kutumia goli la mkono la Kimaradona.
Ile la Bacca sasa ile sio langu. Ile ndo aliingia nayo.
Nikumbushe kidogo wakati goli linaingia lile. Unajua nyie ndio mnapata nafasi ya kuyaona marudio. Wengine ambao uko viwanjani hawezi kuona hicho kitu. Sijui kama utakuwa comfortable kuzungumzia jinsi ambavyo ulitangaza ile.
Ilinitatiza hata ukirudia ile goli kulisikiliza. Hata mimi ilinitatiza. Ndio maana kuna kile clip pale watu wameanza kusikia, yani walienda nayo mtandaoni sema haikwenda sana. Ila mbona kichwa kama sio chake? Kwa sababu mimi niliona akafunga kwa kichwa.
Yaani kichwa sio cha Bacca.
Kwenye ile real time. Lakini baadaye kuangalia nikagundua sio kichwa chake kwa sababu Bacca aligusa kwa mkono afu kampiga goalkeeper kwenye kisogo kaenda kwenye nyavu. Mkono kana mbona kichwa kama sio cha kwake?
Bacca.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, kwa sababu kama ni goli kawaida ingebidi on goal, sababu kipa kau kwa sababu huwezi kuhesabu goli lilofungwa kwa mkono. Lakini sasa ndio hivyo mazingira pia, unajua sisi tunapata bahati tunarudia, waamuzi hawana hiyo bahati.
Hawana bahati.
Alafu pia moja ya vitu ambavyo waamuzi wanatumia kama watakuwa hawajaona vizuri, wanaangalia namna wa reaction ya wachezaji.
Wakati Yanga wanaenda kushangilia na Bacca, wale wengine walionekana wako kama
We, kama amekubali.
Si umeelewa, wanalalamikiana wenyewe. Kwa automatically kwamba wamekubali. Kwa mwamuzi kama hajaona vizuri ndo anatake na advantage, itakuwa goli.
Anaona kumbe goli.
Basi lakini kama wote wangereact kwamba sio goli, na yeye kidogo ingeni. Sasa wakati mwingine ni nyewe jinsi mnavyo react. Sisi nadhani wachezaji wetu wanaangalia pia ligi za Afrika Kaskazini. Yaani ukiangalia hata tunapocheza nao sisi timu zetu tukicheza na wao, huwa wanapenda sana kwenda kwa mwamuzi, huwa ni timu nzima nini, yani ile Huwa inawasaidia pia mwamuzi kujitafakari, inawezekana kweli ama kupitia kucheza.
Inawasaidia sana. Wanafunguka.
Kwa hiyo tutarajia kuwa na magoli mengi kwenye Yanga. Lakini sasa kipindi cha kwanza tu ukaona hii shughuli mbona nzito. Kubwa ni ile tu kuchombeza kwamba Yanga baada ya kutoa zawadi ya Christmas sasa wanatoa zawadi ya mwaka mpya. Kwa sababu unajua baada ya leo tena ligi ni mpaka mwezi wa tatu.
Yes.
Kwa hiyo ndo mchezo wa mwisho watu kuja kuiona Yanga tena ni mwezi Machi, sio leo.
Labda mechi za kimataifa.
Kwa maana mimi nasemea kwenye ligi au kuwaona hapa KMC. Hiyo ni Februari, ni Machi. Kwa hiyo ni ile kama zawadi sasa za kuaga watu bana, tumemaliza mwaka hiyo 24 tarehe 25.
Babe. Lakini jana bwana, kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa na clip imezunguka sana ya Mtenje Albani na goli la kwanza limepita kwenye mbavu zake. Ile ulienda nao vipi?
Mimi katika wachezaji ambao nawakubali sana yeye mmoja wao.
Mtenje.
Yule jamaa mchezaji. Nilitatizika sana mapema tu nilipopata line hapo kidogo nikapata mashaka. Mtenje mzuri sana akicheza hold. Yaani Mtenje angecheza katikati hapa na kina Kulandana au angecheza yeye na za mfuko au na mtu yoyote wa Tanzania.
Kiungo.
Yaani yeye angecheza kati pale. Ndio ungeona mziki Mtenje. Ndipo tulikomzoea, ndipo kwenye ubora wake.
Akamweka kwenye mbavu na kujisifia kwake kutokana na kila anachokifanya kila siku.
Lakini sasa matokeo yake wamesababisha upande wake ulete magoli mawili.